Niliendesha gari huku na huko kupitia pale mara nyingi nyingi sana. Unajua, lazima upite pale ili ufike Kadeshi. Lazima upite pale ili ufike eneo la kuvukia bahari ya Shamu. Na nilisimama na kuwaonyesha wafanyakazi wangu, wanangu wawili na yeyote mwingine aliyekuwa akitusaidia jivu hili, kwa sababu barabara ilipita katikati yake kabisa kule chini kwenye eneo la Soari. Na unajua, niliwaonyesha kitu hiki laini, nikasema, haya lazima yawe mabaki ya miji ile ambapo miji ya nyanda wakati mmoja ilifurahia maisha mazuri na yenye ufanisi mkubwa, mahali ambapo Lutu alichagua badala ya milima kulisha makundi yake ya wanyama na kulea familia yake. Na utaona hapa kwamba tuna futi kadhaa za jivu jeupe la ungaunga tu, jivu ambalo huzalishwa tu wakati kitu kinapochomwa kwa nyuzi joto zinazozidi nyuzi 2000 Fahrenheit. Kitu hiki kinasagika kuwa unga mikononi mwako, kinanata kwenye nguo zako, ni jivu tutu. Lakini ilikuwa nadhani 1988, Mary Nell na mimi tulikuwa kule, naye akapata pande hili la jivu lililokuwa limevunjika, na ndani yake kulikuwa na tundu dogo ambalo lilionekana kama mboni ya jicho kwa namna isiyoaminika. Hivyo tulishangazwa kidogo na jambo hilo. Lakini kama mwaka mmoja baadaye tulipata mipira ya kiberiti, tufe hizi za kibiriti, na pale zilipokuwa zimeungua kabisa palikuwa na tundu linalofanana sana, unajua, na ile ambalo Mary Nell alikuwa amepata mwaka mmoja kabla. Sawa, bado tuko kule Sodoma na Gomora. Mbele yako kabisa unaona madoa fulani yenye mwonekano usio wa kawaida kwenye hili, tuseme tabaka la jivu. Sio jiwe, ni jivu. Sasa tutasogea karibu zaidi kwa ajili ya picha ya karibu ya hili, na unaweza kuona kwamba ni sehemu zenye umbo la duara hivi. Sasa tulichopata, na tutasogea karibu kidogo hapa, ni kwamba ndani ya kila moja ya hizi kuna kibiriti. Hiyo ipo katika nyingi zao. Sasa zile ambazo hazina kiberiti ndani yake, na hii tumetoka tu kutoa kiberiti kingi na kukiweka kwenye mfuko wetu wa sampuli wetu, lakini zile ambazo hazina kiberiti zina kitovu cheusi sana ambapo pamekuwa na joto kali sana. Hivyo sasa tutasogelea hii hapa ambapo bado kuna kibiriti kipo, na kurudi nyuma kidogo kiasi cha kutosha ili uweze kuona tunachofanya hapa, na tutaenda kuchukua sampuli hiyo kwenye mfuko. Kabla sijaanza kutumia kisu hiki, kilikuwa chenye makali sana. Sawa, hii hapa, na tumekusanya nyingine zaidi na inanuka na ina ladha kama kiberiti, lakini tutaifanyia uchunguzi ili kuona kwa hakika kuwa ni hicho. Kinachoonekana kutokea ni kwamba kutoka mahali fulani kiberiti kinachowaka kilitua kwa vipindi visivyo sawa, kama unavyoweza kuona madoa kwenye nyenzo hii hapa, na kuwasha mji mzima. Na bila shaka kitu kinachowaka kwa kibiriti huwaka kwa joto kali sana, na jivu linalotokana nalo ni zito kuliko nyenzo asilia ambazo ni sehemu ya mchakato wa kuungua. Sasa hapa kuna moja ya hizi kapsuli za kiberiti ambazo zimeingizwa ndani ya nyenzo hii, na ukiangalia kwa karibu Unaweza kuona kiasi kikubwa cha kiberiti katikati kabisa ya duara jeusi, na hiyo hasa ina kiasi kikubwa cha kiberiti safi kabisa, na kuna mamilioni na mamilioni ya hizo kote kwenye rundo hili la majivu hapa, ambayo ni mabaki ya miji ya bondeni. Ukisoma hadithi ya ziara ya malaika kwa Lutu kule Sodoma, walikuwa wakijaribu kuwatoa hawa ambao walidhani ni vijana wawili. Wakati Lutu alikuwa akijitahidi kadiri ya uwezo wake kuwalinda watu hawa kwa sababu walikuwa wageni wake, hatimaye malaika walinyosha mikono na kumvuta Lutu ndani kwa sababu watu hawa walianza kumshambulia. Na inasema, nao wakawapiga upofu wale watu wa Sodoma hata wakajichosha wakitafuta ule mlango. Sasa niliposoma hili mara ya kwanza na kusikia hadithi hii, nilidhani tu kwamba Mungu alikuwa amewapofusha. Lakini sivyo inavyosema. Malaika bila shaka kupitia nguvu za Mungu ambazo alikuwa amewapa kwa ajili ya matumizi yao. Waliofanyia jambo fulani watu hawa lililowafanya wasiweze kuupata mlango wa Lutu, walipata njia ya kurudi nyumbani baada ya kujichosha. Na hivyo ikiwa anaweza kuficha mlango kwa watu walioazimia kuingia katika nyumba ya mtu, basi naamini kwamba alifanya jambo fulani kwa watu waliopita hapo ili kuwazuia wasione hili hadi alipokuwa tayari ilionyeshwe. Sasa hoja hapa ni kwamba wakati Mungu aliharibu labda mamia ya maelfu ya watu katika bonde lile wakati huo, alifanya jitihada kubwa kuokoa au kuhifadhi maisha ya mtu ambaye kwa kiasi fulani alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Sasa mtu angefikiri kwamba oh, Lutu angekuwa na busara zaidi kuliko kuishi mahali ambapo haya yote yalikuwa yakitokea. Lakini hata hivyo, inaonekana kwamba Mungu karibu anaweza kusemwa kuwa alijitahidi sana kumtoa Lutu na baadhi ya familia yake kwenye hatari. Na hivyo hili linapelekea wazo lile lile leo. Tuna hiari ya kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni na kuomba msamaha wa dhambi zetu na kwamba abadilishe asili yetu ya dhambi, aturudishe katika mfano wa Mungu kama tulivyofanywa hapo mwanzo, ilivyoelezwa katika Mwanzo 1:26, na kumwomba baraka hii katika jina na damu ya mwanawe. Ikiwa tutakataa kufanya hivyo na kusisitiza kuwa nguvu ya uharibifu na uchafuzi, basi tuna ushahidi mwingi kwamba Mungu atawaangamiza waovu. Sodoma na Gomora, miji ya mabondeni. Katika Yuda tunaambiwa kwamba wao ni mfano wa kile kitakachowapata waovu, hata malaika. Na bila shaka katika Ezekieli 28 Mungu anamwambia Shetani kwamba atageuzwa kuwa majivu juu ya nchi. Malaki 4 inatuambia kuwa wenye haki watawakanyaga waovu, kwa maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yao. Ghorofa kadhaa za majivu matupu, yote yaliyobaki ya mawe, mbao, watu, wanyama, kila kitu kilichokuwa Sodoma na Gomora. Unakumbuka kwamba wakati moto wa Mungu ulipoteketeza sadaka katika mlima Karmeli, wakati Eliya alipowaita makuhani wa Baali kuwajibika, inasema kwamba uliteketeza sadaka, mawe na kuramba maji yaliyokuwa kwenye mfereji. Hivyo hakuna mtu atakayewahi kupata mabaki yoyote ya kiakiolojia ya miji ya bondeni isipokuwa majivu haya. Na marafiki, ikiwa tutakaidi ombi la Mungu la fadhili na rehema, la kuja kwake na kuokolewa na kufanywa upya na kusamehewa, Tutaishia katika hali hii hii kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivyo. Na Mungu anasema kwamba yeye ndiye Bwana, habadiliki wala habadilishi neno lililotoka katika midomo yake.